Leo tulikuwa kwenye mafunzo ya vijana wa UVCCM mkoa mzima wa Songwe kwa kata zote 94. Kubwa kuliko yote tulikuwa tunawakumbusha majukumu yao. Tumewakumbusha historia ya umoja wa vijana na tumewatajia mifano ya vijana wachache waliopita kabla yao, akiwemo rais wa awamu ya kwanza wa Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tumewaeleza kwamba Mwalimu Nyerere ukimwangalia historia yake unaona kwamba mwaka 1953 anaaminiwa kuwa rais wa TAA, Tanganyika African Association, akiwa ni kijana mwenye umri wa miaka 31 peke yake. Lakini mwaka mmoja baadaye anakwenda kuwa kuanzisha TANU na makada wengine na waasisi wengine waliokuwa pamoja na yeye akiwa ni kijana mwenye umri wa miaka 32 peke yake. Lakini pia aliongoza mashambulizi pamoja na harakati za kudai uhuru wa nchi yetu mpaka tunapata uhuru mwaka 1961. Ni kijana ambaye alikuwa na umri wa miaka 39 peke yake. Sasa ukiangalia mfano wa kijana Mwalimu Julius Kambarage Nyerere leo katika jamii yetu ni wachache sana. Lakini pili, tumemcheki Oscar Kambona. Amezaliwa mwaka 1925, amejiunga na TANU mwaka 1955 akiwa na miaka 30. Muda mchache baadaye, kabla ya kutimiza miaka 33, akaaminiwa kuwa katibu mkuu wa TANU. Si jambo dogo, lakini Oscar Kambona ameweka historia akiwa kijana wa miaka 32 anakwenda kutangaza BBC London kwa kutumia lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo hii ni historia. Lakini pia tumewakumbusha vijana kijana wao mwingine wa enzi hizo, Dr. Salim Ahmed Salim, anaaminiwa kupewa ubalozi wa nchi ya Egypt akiwa na umri wa miaka 19 peke yake, kitu ambacho hakijatokea mfano wake katika historia. Sasa tukiangalia mifano ya vijana hao wachache, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tukimwangalia Oscar Kambona, tukamwangalia Dr. Salim Ahmed Salim na wengineo, tunapata mifano mizuri ambayo vijana wa leo wa UVCCM tunatamani warithi spirit hiyo ili wawe viongozi, kwa sababu lengo mojawapo la umoja wa vijana ni kuwa tanuri la kuoka na kuandaa viongozi wa leo na wa kesho. Kwa hiyo kupitia mifano hiyo itajenga chachu kwa vijana wa UVCCM ili waweze kujiandaa kuwa vijana. Lakini pia tumewakumbusha jukumu lao baada ya kuangalia historia yao, umoja wao ulivyoanzishwa. Mwanzo ilikuwa ni TANU Youth League, kule Zanzibar kulikuwa na Afro Shirazi Party Youth League, lakini baadaye ilipokuja kuungana TANU na ASP ikazaliwa CCM tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1977. Kwa hiyo TANU Youth League na yenyewe ikajibadilisha sasa mwaka 1978 ndipo ikaja ikawepo hii UVCCM, umoja wa vijana. Sasa moja ya lengo mama la jumuiya hii ni kukilinda chama pamoja na viongozi wa chama. Tunapoongelea kulinda chama, si kwa kutumia mitutu ya bunduki na wala si kwa kutumia mapanga, kutumia marungu, bali chama kinalindwa muda mwingine kwa kutumia maneno, kutumia hoja. Wapinzani wamezungumza, wajibiwe kwa hoja. Lakini pia chama kinalindwa kwa kuwatetea viongozi, na kutetea chama chenyewe. Kwa hiyo hilo ni jukumu ambalo pia tumewakumbusha vijana. Lakini pia tumeona katika mada zilizotolewa, mfano na katibu wa wilaya ya Ileje Comrade Hassan Liamba amewakumbusha wajibu wao kama vijana katika kipindi hiki cha uchaguzi, kwamba vijana lazima wakahamasishe vijana wenzao, muda unapofika wajitokeze kwanza kugombea wenyewe, lakini pili kuhakikisha kwamba chama kinashinda, kwa maana kwenda kupiga kura za kutosha. Lakini mwisho kabisa tumeona mwenezi wa mkoa wa Mbeya Comrade Christopher Uhagile amewakumbusha vijana swala zima la uongozi na maadili, kwamba leo tumekuwa na tatizo, vijana wengi wamekuwa badala ya kuwa chawa wa chama wamekuwa ni chawa wa watu. Kwa hiyo inatuletea shida. Lakini nidhamu kwa viongozi imekuwa ikishuka sana, nidhamu kwa vijana imekuwa ikishuka kiasi ambacho vijana wengi leo hii kuaminiwa imekuwa ni ngumu. Na vijana kwa masikitiko makubwa unawakuta wao ndo wanakuwa mstari wa mbele pale vikao vya usalama na maadili vinavyowajibisha watu fulani, wao wanakuwa upande wa kuwatetea wale vijana au wale walioadhibiwa na kuwa against na chama, kitu ambacho ni hatari kwa kufanywa na vijana, lakini ni hatari kwa chama chetu. Cha msingi watu warudi katika nidhamu, warudi kwenye utaratibu sahihi, kwa sababu CCM ni kubwa kuliko mtu.
Yeyote. Vijana ndiyo viongozi wa leo wa chama na serikali, lakini pia ni viongozi wa kesho. Ni lazima tuijenge kesho nzuri kwa kuandaana, kwa sababu wazee wetu wametukabidhi chama hiki kikiwa salama. Sasa vijana kama watakiharibu, watapoteza image ya chama, manake tutakuja kulaumiwa na vizazi vyetu, tutakuja kuwarithisha CCM ambayo iko mbovu, kitu ambacho hatutarajii. Kwa hiyo tunategemea baada ya mafunzo haya kuwa na vijana wazuri wengi wenye uwerevu na weredi wa kutosha ambao watakwenda kuwa chachu katika maeneo yao. Kidumu Chama cha Mapinduzi CCM!